Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alipokuwa akieleza masahaba adhabu za kaburini, pia akatufundisha dua ya kumuomba Mola subhanahu wa ta'ala ili atuepushe na adhabu za kaburi. Anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam kana yad'u fi salatihi wa yaqul, Mtume alikuwa akiomba kwenye swala yake akisema, Allahumma inni a'udhu bika min adhabi alqabri wa a'udhu bika min fitnati almasihi ad-dajjali wa a'udhu bika min fitnati almahya walmamati Allahumma inni a'udhu bika min alma'thami walmaghrami. Faqala lahu qa'il, akasema mwenye kusema, ma akthar ma tasta'idu min almaghrami? Faqala inna ar-rajula idha gharima haddatha fakadhaba wa wa'ada fa akhlafa. Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alikuwa akiomba hii dua sana wakati wa swala yake ili tu asipate adhabu za kaburini, ikiwa ni mtume akiomba. Vipi sisi yafaa tukithirishe kumuomba Mola? Kila saa wewe muombe Mola akuepushe na adhabu za kaburi, kwa sababu ni nyumba nzito, ni nyumba ambayo kwamba maisha yake ni tofauti. Tumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie kaburi za wazee wetu waliotangulia ni raudhatun min riyadhil janna, na sisi ambao kwamba tupo duniani ikifika siku za kuelekea kaburini, basi ajalie pia kaburi zetu ni raudhatun min riyadhil janna, atusalishie maisha yake. Wabillahi tawfik.